True story, kuchapiwa ni siri ya ndani, alisema Rich Mavoko.
Ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani.
Wanasema lakini ukimuona mwanaume anamuelezea Pusha shida zake za ndani, basi ujue kimeumana.
Pushawasha, nina stress imejaa kwenye kichwa.
Jina la wimbo huu ni Pusha, lakini ndani yake Pusha ni msimuliwaji tu wa story, na huenda wakati Aslay anaenda kwa Pusha angemkuta mtu mwingine, angechagua kumsimulia mtu huyo. Ila kwa kuwa Pusha alikuwa peke yake, akaambiwa sogeza kiti, kaa nikueleze machache yaliyonikuta, japokuwa hajahusika kwa lolote na tukio. Pili, kuna biashara hapa. Ukisikia pusha washa,
Pushawasha,
maana yake kuna muamala haramu kisheria unafanyika soon. Lakini katikati ya muamala huo kuna ujumbe muuzaji anatumwa kumwambia kijana ambaye anammendea mke wa mtu.
Kuna kijana ananisumbua sana.
Ujumbe wenyewe ni tutabadilishana majengo ya serikali, mimi niende jela, yeye aende mochwari. So Pusha kama Pusha akabeba jina la wimbo, lakini hahusiki kabisa kwenye kisa kinachosimuliwa na mtuhumiwa hajatajwa jina.
Nilikuwa naongea na Profesa Aldin Mutembei wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu ni profesa wa lugha ya Kiswahili, yani mbobevu kwenye masuala ya lugha. So tukawa tunajadili kuhusiana na idea ya kwamba Kiswahili ni lugha duniani ambayo haisensi jinsia ila inasensi umri, kwamba unaweza ukamwongelea mtu muda mrefu sana bila kumtambulisha jinsia yake. Kwa mfano pia kwenye wimbo huu wa Aslay nimeiona hii kwamba kuna kijana ananisumbua sana, sijui nini nini. Kwa hiyo anaelezea tabia za mtu bila kumuelezea jinsia yake. Sisi tu ndo tunaosikiliza tunajiongeza kwamba huyu mtu anayezungumzwa ni mwanaume na atakuwa ni kijana, lakini kijana anaweza kuwa wa kike. Hajamtaja jina pia, kwa hiyo hatujui hata kwa kutumia jina jinsia yake, lakini kaweza kuelezea kisa chote na mambo mengi anayofanya.
Lakini uspesho wa Pusha na kwa nini Fanani alimchagua Pusha kupeleka ujumbe ni kwa sababu kijana mwenyewe anapitaga kibarazani, nguo kashusha makalioni na anajifanya yeye muhuni. So mtuhumiwa ni kijana muhuni na Pusha ndo anajuana na wahuni. So ujumbe ungefika kwa lugha sahihi zaidi, na ndo maana Aslay alimtumia Pusha kufikisha ujumbe kwa mtuhumiwa. Aslay ni kati ya wasanii ambao wangezaliwa kwenye system sahihi ya usambazaji wa kazi na showbiz ndani ya nchi, angekuwa hashikiki. Ni msanii mwenye love na ushawishi kiwango kikubwa mtaani.
Aslay anabaki kuwa moja ya watu ambao ni wasanii wenye ushawishi mkubwa sana, lakini nahisi industry yetu haina uwezo mkubwa wa kutukuza watu ambao wana huo ushawishi, labda hatuna matumizi nao yet.
Labda kwa sababu tunamuona kwenye mziki tangu mtoto hadi sasa ana mtoto, au jinsi alivyo tu kwamba ni msanii halisi wa Kiswahili kuanzia uandishi wake na anavyoimba, I don't know, lakini he's one of the best tulionao Bongo. Uwezo wake jukwaani unawashangaza hadi wasanii wenzake tunaowajua. Aliwahi kuachia nyimbo 13 mfululizo na zote zikahit. Imagine. Mtaani kuna story kuwa alikuwa anavujisha mwenyewe kwa kugawa flash kwa bodaboda. Lakini tukifuata usemi wa wazungu kuwa the end justifies the means, basi Aslay njia yake aliyoitumia ilimlipa mafanikio makubwa sana, na hakuna msanii amewahi kufanya hivi Bongo. Kwa fakti za kisanaa, Aslay ni kati ya wasanii wachache wanaokubalika na ana mashabiki wale wa ukweli ambao wako naye kokote atakapokuwepo.
Na huwa anasema siku zote kwamba Bongo Flava ni industry ama ni mziki ambao umetengenezwa sana, lakini huwa hautumiwi sana kwa sababu hatuna miundombinu hiyo ya kutumia mikoani kwenda kufanya shows. Hatupati ile sound kali ambayo utaipata Bongo Flava kama ilivyo, yani kama wenzetu wanavyofaidi muziki wao. Ukienda mikoani shows za chakatuchaka pia za low budget sana, hakuna kumbi za starehe, hakuna uwekezaji wowote kwenye tasnia hii kwa maana ya platforms. Lakini tungekuwa tuna ukubwa huo, naamini Aslay angekuwa ni moja ya nyota wakubwa sana ambao angekuwa kama Chris Brown, kwamba hata mkimkataa mainstream mnaona numbers kule, kwa sababu number don't lie, numbers don't lie my friend.
Binafsi Pusha ni moja ya vibao vyangu pendwa kutoka kwa Aslay. Wewe je, kibao kipi kutoka kwa Aslay ni chako pendwa? Nipe top 3 ya ngoma za Aslay unazozikubali zaidi, because this is how we talk music.